Wa siku ya leo. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. Ee Bwana unipandishe. Inua sauti yako. Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi yasikie. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe. Ee Bwana uniinue kwa imani nisimame, nipande milima yote. Ee Bwana unipandishe.
Happy Praise and Worship, karibuni tuabudu tukimwalika mnenaji wetu wa siku ya leo. Haleluya. Tayarisha moyo wako kwa masaa yamefika. Tayarisha moyo wako, maanake kuna kitu Bwana ataenda kuachilia leo. Kunacho kitu Bwana ataachilia. Haleluya, amen. Inua tu mikono yako juu mbele za Bwana. Praise and worship, naomba tu katuongoze katika maabudu. Asante Yesu. Naomba tu moyo wako utayarishe, roho yako itayarishe. Ambia Mungu, niko hapa tu Bwana, unisaidie.
Tawala maisha yangu Bwana, tawala,
Tawala maisha yangu Bwana, tawala Yesu, tawala.
Tawala maisha yangu
Tawala maisha yangu
Bwana, tuendelea kunyenyekea. Wewe ni Mungu uketie katika kiti chako cha enzi, ukasema Bwana, mbingu ni mahali pako pa kukaa na duniani hii Bwana ni mahali pako pa kuwekea miguu. Hivyo Bwana Yesu, tunanyenyekea chini ya hiyo miguu yako, tukijua kwamba wewe ni Mungu wetu na mtetezi wetu, msaada wetu wa karibu Bwana. Sante Mtakatifu Bwana kwa ajili ya majira haya. Baba, na mwinua mtumishi mikononi mwako, na Bwana songa hapa mbele Yesu kulileta neno la uzima Jehova. Naomba Bwana ukamsaidia, ukamtie nguvu na ukamtie moyo Bwana, mfinike ukamfiche damuni mwako Yesu. Asante kwa ajili ya kila nafsi, maana Bwana iko tayari kusikia kutoka kwako. Asante Mungu wetu, maana Bwana utaenda kutulisha Jehova neno lako Bwana. Asante maana Bwana wewe ni mwaminifu na utabaki kuitwa Bwana. Asante, na kila mmoja aseme amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri, makofi ya neema, makofi ya furaha, makofi ya kumwinua Jehova. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie jirani yako ama msalimie, mpe high five. Mwambie msalimie na Pastor Dennis. Msisitizie, mwambie umesalimiwa na Pastor Dennis. Bwana Yesu abariki jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla sijaendelea, napenda kushukuru Mungu kwa neema ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Neema ya kipekee kusimama tena mbele ya kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wazee wa kanisa vile vile, Mungu awabariki. Haleluya. Washirika wenzangu wa Kiriro, Bwana awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Najivunia kuwa mmojawapo wa familia hii ya Kiriro. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana Mungu ambaye ako mahali hapa ni Mungu ambaye anayetenda. Haleluya. Ni Mungu ambaye anayeinua yule ambaye ako na imani kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ukiondoa desturi, ukiondoa mila, ukiondoa taratibu ndani ya moyo wako, ukija na tarajio moja, hakika Mungu utamuona mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Na nashukuru Mungu hata kwa ajili ya wageni. Nashukuru Mungu kwa ajili ya first born wetu ambaye ameshuhudia hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kweli vile ameongea. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tulienda tukamwona Mungu pale pale pale. Haleluya. Na tukatamani pia kukaa mahali pale. Maana tuliangalia mpaka nikauliza maswali ndani ya moyo. Haleluya. Yaani vyakula vimewekwa, niliwaambia hapa siku moja. Yaani unachagua samaki, nyama ya kuchoma, karanga, chapati. Bwana Yesu apewe sifa. Ugali, Bwana Yesu apewe sifa. Pamoja na kiteremsho. Haleluya. Yaani alituchallenge, ile kanisa ilituchallenge. Mimi na Lilian tukatamani kukaa pale. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani nyama refu kilo refu kilo bila kujali. Unajua tulienda mahali pengine siwezi pataja. Unaangaliwa huko ni kwa mfupa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hata sisi kilo una yaani baadaye huku. Leo sasa kilecha. Haleluya. Tukajivunia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki na hiyo neema izidi. Haleluya. Natamani kurudi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na atasimama nilomba tikiti. Haleluya. Nisimama nilombe kiti. Hapa hapa. Pastor utaniruhusu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua Roho Mungu akinena, wacha tufanye testing. Alafu tujue kama watu wamekomaa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana kuna mambo mengine yanakaa magumu mpaka unamuuliza Mungu, lakini ni kweli umeniokoa? Bwana Yesu apewe sifa. Sometimes mchungaji anakupigia simu off guard, twende huduma. Ukijaribu kuangalia mazingira hayakubaliani, lakini unavunjika naenda hivyo hivyo. Inabidi mchungaji agharamike yeye. Mpaka sometimes unamuuliza Mungu maswali. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nashukuru Mungu Maana amejibu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Unajua kanisa ambalo limekomaa, haleluya, si wingi wa washirika. Haleluya, si wingi wa washirika, ni vile wanavyomtolea Mungu na ni vile wanavyoheshimu watumishi ambao wamesimama mbele. Watu ni bana, lakini wanajua majukumu yao. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Siko hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ilikuwa tu ni by the way, maana ni challenge kiasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Twende katika ndani ya Ayubu. Muda wetu umesonga, lakini Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Napenda Mungu akilirwa, maana ukimwamini tu. Hapa hatujakuja, huwa hatuji kumwabudu pastor. Wengine wanasema mnampatia sifa zaidi. Haleluya. Tunapea Mungu sifa yule ambaye anayemwabudu. Haleluya. Hata Elisha akauliza, yuko wapi Mungu wa Eliya? Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anayetenda, huyo ndio tunamhitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ayubu 14, kichwa cha ujumbe, the power of raising again. Haleluya. Nguvu ya kunyanyuka tena. Haleluya. Nguvu ya kuinuka tena, ama nguvu ya kufufuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. 14 mstari wa 7. Kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma, ijapokuwa mizizi yake. Wacha nisisitize hapo, ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama miche. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuongea nguvu ya kuinuka tena, nguvu ya kusimama tena. Wakati umefika mwisho, wakati biashara yako imeisha, hata ikazikwa mchangani. Na wajue ikizikwa mchangani, statement ama habari hubadilika. Huyu alikuwa tajiri, huyu alikuwa anavaa vizuri, lakini saa hii muangalieni, kwa sababu kuna kitu kimezikwa na mizizi yake imechakaa na shina lake limekauka mchangani. Lakini Biblia inasema kwa harufu ya maji, haleluya, kwa harufu ya maji huo mti utachipuka tena, na Biblia inasema utachipusha matawi tena. Bwana Yesu abariki jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati umeenda ukaisha, wakati unaanza kusemwa, hakuna mtu ambaye anayesemwa vizuri wakati amekufa. Hakuna biashara inayosemwa vizuri.
Na ukiwa pale chini unaweza kuongea ajenda ya kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini maandiko anasema Yesu alipoenda pale kuzimu alinyakua ufunguo. Bwana Yesu apewe sifa. So niko na ajenda mchana wa leo ya kukuambia ya kwamba wewe ambaye umeisha, umekosa matumaini, umekuja kanisani tu uonekane vile Jumapili, huwezi ingia shambani, lakini ungepewa ruhusa ungeingia shambani, maana ndani yako hakuna chemichemi tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijaribu kuangalia mazingira ya watoto wako, labda ni ndoa yako, huioni faida. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mchana wa leo liko tumaini kwa harufu ya maji, na neno la Bwana ndilo linaloleta ufufuo. Neno la Bwana ukiliamini mchana wa leo linaenda kufufua tena mahali ambapo mwanadamu hawezi, Mungu anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Bwana ni Mungu mwenyewe. Anaponena uliamini neno, Mungu anaenda kutenda jambo la ajabu. Yaani imagine mti ukatwe ukauke, alafu mizizi ikauke, alafu shina lake likauke. Yaani kitu ambacho kiko opposite. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini heri Biblia ikataja ukatwe, lakini angaa mizizi iko na kitu, lakini mizizi imechakaa, yaani hakuna matumaini hapo, hakuna hata matumaini. Sasa mahali pale ambapo hakuna matumaini, hapo ndipo Mungu huanzia. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati umejikuta kwa aibu, watu wanakucheka, wanakuongelea, mpendwa, usivunjike moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa harufu ya maji mti utachipuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuwa wanakuongelea vibaya wataanza kuongelea, mnaona. Bwana Yesu apewe sifa. Wale ambao walikuwa wanaongea ubaya wako, Mungu atawatumia tena, wageuzwe vinywa vyao, waanze kukiri ushindi wa Bwana katika maisha yako. Na mchana wa leo, kama mtu amepokea hii, ampigie Bwana Yesu makofi, aseme niko hapa kwa ajili ya neno lako Yesu, tena kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wote nasema na wanakiri wazi, kama si haya madhabahu kunishika, watu wengine hatungekuwa na familia. Huo ndio ukweli, black and white. Haleluya. Tunajisifu kwa ajili ya haya madhabahu, ijapokuwa kuna wengine hawakubaliani na ushuhuda, lakini kile ambacho kiko ndani yangu ni mimi ninajua, niliyoyapitia ni mimi ninajua, si wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndiposa tulikuwa tunatoka na lugha na miguu tunakuja. At least leo hii kuna neema imetembea. Haleluya. Na kuna neema tena inakuja. Tunazidi kubadilishwa siku baada ya siku, na tunamwamini huyu Mungu wa haya madhabahu atatuinua tena kwa viwango vingine tofauti. Haijalishi tutabarikiwa hapa ama vipi, ukikataa kutubariki, Mungu atafungua milango mingine. Kuna watu ambao wanatutamani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukulumbo wasipotusapoti, Mungu atafungua milango. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Mungu huwa anaangalia. Haleluya. Anaweza kupatia kitu wewe unapokikataa kinaanza kutumika mahali pengine. Bwana Yesu abariki jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Sometimes kuna neema kipekee katika madhabahu. Haleluya. Huwa tumezoea tu mtumishi wa Bwana. Haleluya. Mimi hata kumpigia simu sometimes, yaani nanyanyua simu wakati napigia, yaani simu ya mara ovyo ovyo. Bwana Yesu apewe. Maana natajaribu, yaani nataka kulinda ile distance, sitaki kumzoea. Na wakati unampatia heshima, kumbe kuna grace. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini si kunyanyua simu kwa nini wanataka Dennis ama tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Pili ushindi. Mpaka akafikia mtumishi wa Mungu kitu doa tu ya kumchafua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani mpaka atafute. Bwana Yesu apewe sifa. Ataongea ongea, lakini zako utabaki nazo. Wengine tunazidi kutamba. Haleluya. Tena unazidi kublock. Siku moja akasema wewe usijali wakati anapokurushia mawe. Wewe inua jina la Yesu likiwa ni ngao. Haleluya. Hayo mawe yatarushwa, lakini ukiinua jina la Yesu kama ngao, hayo mawe Mungu atayachukua ataweka chini ya miguu yako. Utakanyaga juu. Bwana Yesu apewe sifa. So the more wanazidi kukupiga vita. Nilikuwa nasema kama ulikuwa hapa chini, watakupiga vita, utakanyaga tena hayo mawe, utainuka juu. So the more wanazidi kupigana na wewe, wanazidi kukurushia, utakanyaga juu tena. Wanazidi kukuona. Haleluya. Wanazidi kukupiga vita, watakuonea hapa juu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usivunjike moyo. Usivunjike moyo. Haleluya. Wanapokusema usivunjike moyo. Yule dada huwa anadansi hapa, ilikuwa ni tu ni mzaha, kuna wengine walikuwa wanaongea vibaya, lakini kupitia ile huduma ile imemuokoa bwana wake. Bwana Yesu apewe sifa. Ilikuwa inaonekana ni mzaha tu. Haleluya. Lakini yule Mungu, watu Mungu huangalia moyo. Mungu huangalia moyo. Labda ndani yake alikuwa na kilio, huwezi jua. Yes. Labda ndani yake alikuwa na kilio. Lakini Bwana huwezi jua. Lakini Mungu naye akasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna siku utasimama na Mungu alafu Mungu akaibisha. Hakuna. Hakuna. Bwana Yesu abariki jina lake. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna siku utasimama na Mungu alafu Mungu akuaibishe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Nguvu ya kufufuka tena. Ayubu alifika mwisho. Haleluya. Alipitia mateso mengi, akanenwa mengi, lakini ikafika siku Mungu akamtembelea. Bwana Yesu apewe sifa. Itafika siku watu watabadilisha historia yako. Bwana Yesu apewe sifa. Waliokuzoea maisha ya aibu aibu. Haleluya. Hata labda hawakutembelei kwako, maana wanajua akija hata labda ni kikombe cha maji tu. Haleluya. Wataanza kujilazimisha sasa kuja, maana wanajua Mungu tayari amekubariki. Haleluya. Wanajua Mungu tayari amekubariki. Sasa kuna watu ambao hawatembea, hata simu hawezi pigiwa, hata simu hawezi pigiwa, lakini Mungu ataanza kufanya about time. Haleluya. Kama kuna harufu ya maji, kuna harufu ya maji, utachipuka tena. Mwanadamu huwa anaandika historia. Haleluya. Anakuona tu, unakaa tu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wacheni wapatie shuhuda. Siku hizi si vile walikuwa wanachukulia. Bwana Yesu, wajua mimi nimezaliwa sitakagi maneno mengi. Haleluya. Hata ikienda mahali pa watu hata huwezi jua niko pale tu nyuma. Labda watu, mtu ambaye ananijua ndiye atakuja, ndugu wako keti hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yaani watu wataanza kutafuta wao wenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Watakutafuta wao wenyewe. Waliokuteka wakakuposition mahali walikuposition, wakasema kwamba maana ingeza na sasa kwa logua mkausha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini nikaoa, Bwana akanibariki tena na vijana watano. Mchungaji akaniambia, wewe utapatia ndugu zako mpaka wafetuliwe kwanza watano, alafu sasa wengine wakuje. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. So mimi nikisimama kwa madhabahu, usinionee wivu wala usionee mtu yote ambaye ametangaza fadhili za Bwana hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu ambao wamekuja hawana matumaini, waliotengwa na familia kama sisi tulitengwa, hata ikaonekana ni mizaa. Tunaenda kuambia wapendwa, tena mchungaji ako na moyo, anaambia wapeleke barua tu. Mimi ndani yangu najua kabisa mchungaji si chochote, hata respond, anaambia wapeleke hivyo, ninaenda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Mungu naye akawashangaza. Bwana akawashangaza. Waliokusudia walikuja kuta kumbe ni nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wale wao ndio sasa wanatumanga watoto wangu. Ukicho, enda kunywa maji, enda kwenda Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu akanipatia roho ya kunyenyekea. Nasema Yesu ndio Bwana. Waonyesha kwamba wewe ni Mungu unayeinua mtu. Bwana Yesu apewe sifa. Waonyeshe. Walikuwa na peke yako, lakini kesho watatuma watoto wako. Bwana Yesu apewe sifa. Yule aliko chini Mungu atamuinua juu. Na tunaamini kwamba Mungu anatupeleka viwango vya juu zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatupeleka viwango vya juu zaidi. Naamini hilo. Mimi huwa sikubali kushindwa katika ulimwengu wa roho. Yaani wengine wanakuja wanatoka mbali, wanashuhudia ushindi wa Bwana, alafu mimi niko hapa, niko very close na anointing, alafu maisha yangu yabaki the same. No, huwa mimi nakataa. Huwa mimi nakataa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wengine wanapokiri kupona, hata mimi kama nilikuwa na ugonjwa, Bwana niponye. Jina la Bwana libarikiwe. That is a challenge. Mtu anatoka Mombasa anakuja kusema anatamani. Haleluya. Tuliona pale usiku Waislamu wanaingia kanisani wamenyenyekea. Wamenyenyekea. Bwana Yesu apewe sifa. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Najua kuna kitu Mungu amekunenea mchana wa leo. Najua kuna kitu unadai katika maisha yako. Kuna vile haiko sawa. Lakini mchana wa leo mwambie Mungu, nataka neno lako liwe pumzi ya uhai kwa maisha yako. Kila eneo ambayo unaona haliko sawa, wengine hata ndoa hawaenjoy, wengine ni watoto, lile hitaji umeona limezikwa mchangani, hamna matumaini pale. Mwambie Mungu, nimesikia neno lako, litume hili neno kwa hii shida, maana nahitaji kujibuliwa tena. Nyote mkono wako juu kwa ishara tu ya kunyenyekea. Wengine hata katika huduma imerudi tu kawaida, unajaribu lakini ukweli wa maneno ndani ya moyo wako, nafsi inakushuhudia hapa si chochote. Mchana wa leo inua tu moyo wako mbele za Bwana. Mungu ako na kusudi mchana wa leo na maisha yako. Mungu ako na uwezo wa kugeuza historia leo hii. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Oh, nataka kutembea na Roho. Nataka kutembea na Roho wa Yesu. Nataka kutembea na Roho ili moyo wangu upone. Nataka kutembea na Roho. Haleluya. Nataka kutembea Kutembea na Yesu, tembea kutembea na Yesu moyoni.
Mchanga yaliyozikwa kwa mchanga, vitu vyako vilivyozikwa kwa mchanga, natangaza vitafufuka tena in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Nataka kila mmoja hapa, tabiria maisha yako, tabiria watoto wako, tabiria uzima wa watoto wako, tabiria baraka ya watoto wako, tabiria your destiny, tabiria your destiny, tabiria your destiny now in the mighty name of Jesus.
Umefika mwisho, lakini hapo mwisho kuna msaada, kuna msaada wako, msaada wako, mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yu hai. Nasema mtetezi wako yu hai, hatimaye atasimama, hatimaye atajitukuza, hatimaye atasaidia maisha yako. Asante Bwana. Thank you, Jesus. Omba, nasema ukaombe. Bwana anarejesha, nasema vinachipuka, nasema vinachipuka, natangaza vinachipuka, nasema vinachipuka. Mateso ni mwisho, mateso ni mwisho, mateso ya watoto wako ni mwisho, mateso ya jamii yako ni mwisho, mahangaiko ya watoto wako ni mwisho, mahangaiko ya familia yako ni mwisho, mahangaiko ya kazi ya mikono yako ni mwisho. Oh yes. Thank you, Jesus. Oh my Lord. Yesu. Jesus Lord. Oh, thank you, Jesus. Asante Bwana wa mabwana. Wewe ni Mungu. Asante Mungu. Tuko weponi. Nasema tuko weponi mwa Bwana. Anything can happen. Nasema tuko weponi mwa Bwana. Na wakati uko weponi mwa Mungu, chochote chaweza kufanyika. Asante. Asante. Thank you, Jesus.
Asante maanake Bwana umemtia nguvu mpya. Asante Bwana, begani mwake Yesu, naomba Bwana ukamsaidie na Bwana ukamtetee kwa utukufu wa jina lako Baba. Asante, wewe ni Mungu unaweza. Asante kwa rehema zako Jehova. Naomba Bwana dada huyu mtetee na ukamsaidie Bwana, unajua unamwelewa. Naomba Bwana ukatende sawa na mapenzi yako. Asante, wewe ni Mungu mwaminifu.